Moja tu ya kwamba mvua ikija, mafuriko yakaja, tufani zikaja. Bwana asifiwe sana. Na ngoja niseme, japokuwa wewe ni mpumbavu au ni mwenye akili, siku zote mvua itakuja, mafuriko yatakuja na tufani zitakuja. Kwa hiyo ukichagua kuwa mpumbavu, sawa, tambua tu mvua itakuja, mafuriko yatakuja na tufani itakuja. Tofauti yenu ni moja tu itakayowatofautisha. Moja yake itaanguka na nyingine yake haitaanguka. Pastor, mimi sijisikii kusoma neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mvua itakuja, mafuriko yatakuja, tufani itakuja. Tofauti yako itakuwa yatakapokuja, utashika mikono utasema, mama yangu we! Aliye na neno ndani yake litainuka tu neno hili. Wakati ule shetani anapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana anapandisha kiwango changu. Kwa hiyo utakachokiona wakati mvua inakuja, mafuriko yanakuja, Mungu anachofanya anainua tu kiwango chako. Yaani maana yake, mlishaona ngongoti? Nyie watu mlishawahi kuona ngongoti eh? Au hamuelewi ngongoti? Yaani wale watu wanatembea na magongo, wanatembeaga namna hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu kinachotokea ukipita kwenye wakati kwenye tufani na nini, unakuwa ngongoti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mafuriko yanaendelea kupita, ila wewe uko juu ya nini? Ya mafuriko. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nani? Ngongoti. Haleluya. Wakati tufani, mafuriko na mvua zitakapokuja, Bwana akainue kiwango chako katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana tunawaambia ni muhimu sana kusoma neno la Mungu, kwa sababu mafuriko, tufani, kila mmoja yatakuja. Ngoja nikwambie, kama kuna mwanadamu aliwahi kukudanganya hali ya uchumi itakuwa nzuri, kakudanganya. Kama kuna mwanadamu alishawahi kukudanganya kwamba dunia itakuwa njema, kakudanganya sana. Dunia haitawahi kuwa njema. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya, dunia kuwayawaya inawayawaya sana, kuyumbayumba inayumbayumba sana. Kama imebebwa kwenye nini? Kwenye machela. Karibia itafanyaje? Itaanguka, na anguko lake itakuwa nini? Kuu. Kwa hiyo kama kuna mtu alikudanganya kwamba hali itakuwa nzuri kule tunakokwenda, kakupoteza. Hali haiwi nzuri kule tunakokwenda, hali inakuwa mbaya kule tulikokwenda. Lakini habari njema ni hii. Bwana asifiwe sana. Habari njema ni hii. Habari njema ni hii. Unataka kuisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanikiwi mahali kwa sababu nguvu za giza zimeondolewa. Tunafanikiwa mahali kwa sababu nguvu ya Mungu juu yetu ni kubwa kuliko nguvu ya giza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani kwamba mafuriko, tufani vitaondoka, vitakuwepo, lakini kitakachotufanikisha ni ukuu wa nguvu ya Mungu iliyo juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majaribu ya vijana yataongezeka kuliko mnavyoyaona leo, lakini kitakachokufanya uendelee kukaa katika uimara na utakatifu wa kimungu ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo even in the stronghold of the enemy, hata katikati ya ngome ya adui, bado katikati ya ngome ya adui tunafanikiwa. Shadrach, Meshach na Abednego hawakufanikiwa katika nchi ya Babeli kwa sababu miungu iliondoka. Miungu ilikuwepo, lakini waliisababisha miungu iliyokuwepo kuwapigia magoti katika jina la Yesu Kristo. Haikuwapigia magoti kwa sababu walikuwa warembo, haikuwapigia magoti kwa sababu walikuwa watanashati, haikuwapigia magoti kwa sababu sijui au chochote walichokuwa nacho. Iliwapigia magoti kwa sababu roho ya